Mimi Skoba nakushukuru sana. Short and clear, umeeleweka. Mtu akichukia, akiona umesema uongo, akiona yeye umenini, basi sawa tu.
Mimi nashukuru sana. Mimi nipo KARIAKOO sasa hivi, niko sasa hivi nimekuja Mnazi Mmoja. Nipo KARIAKOO.
Ndio.
Yaani umeona?
Eh,
Nipo KARIAKOO. Mimi naongelea KARIAKOO. Saa tano kwa saa 5 hii nipo KARIAKOO mimi nazungumza KARIAKOO.
eh, ndio.
Hakuna mtu mwenye shida sijui ya nini nini huku hakuna.
Sawa kabisa.
Kila mtu anajimudu na maisha yake.
Sisi tutaendelea kuwaombea, Mungu ni mwema.
Fact.
Jambo alilolifanya ni jema, but it was not a right move kwa muda huu.
Pamoja.
Poa Skoba. Haya, nimewafungulia komenti. Skoba mmemsikia. Haya, chambeni sasa, chambeni maana mlikuwa mnasema RESTY ana wivu. Point of correction, no jealous. Point of correction. Mm, yes, nimewafungulia, nimewafungulia mnichambe, mnitukane kabla ya kwenda kulala. Avrino, asante kwa tusi lako, sio jipya la kizamani. Eh, hiyo inaitwa fact of life. You take or leave it, the choice is yours. Mm. Hakuna mchawi, sisi tunasali kanisa moja KKT pale, hakuna uchawi kwenye hili jambo eh. Yani ni fact of life, fact of life. Commentini kwanza kabla hamjaniniu. Toeni ya moyoni, toeni ya moyoni, toeni ya moyoni. Team Jennifer Lopez, Team Jennifer Lopez, toeni ya moyoni kabla sijaenda kulala. Sijatafuta msaidizi mimi, nimemkuta kaposti na yeye akitoa point of view. Nikamwambia haya, njoo waweke sawa watu wangu huku ambao wananivamia vamia. Mm. Sijatafuta mimi. Ala, kikweli yule bibie ni mjuaji sana, tapeli mkubwa alio mafi. Umesema alio mafi, ongea kwanza. Anatumiaje lipa namba ya biashara ya watu kujitolea zichanganye. Endelea. Skoba kaweza bila vita. Endeleeni, ni muda wa kusoma comment. Mimi RESTY nakupenda. Sasa wewe na wivu wa kitu gani? Mtu mwenyewe chip kajichubua, sijui unanielekeza. Kuna huyu dada mwingine anataka kuingia, hebu ngoja ni muaccept. Muda mrefu huyu anataka kuingia. Yuko wapi? Wanjera, mbona kapotea? Najua kuna Pepsi kwa friji yako, naituma ikreti ikujie goba chap. Nina waini Guga, nina waini hapa eh, nina wine, don't worry, don't worry. Guga from Morogoro, Guga lightness, nina kawaini kanashuka kanashuka kanashuka. Ngoja kwanza niwache langu. Maria, Maria, usijali eh. Mm, njoo niwashe. Nimependa sana hata mimi, asante. Oreo. Huh. Nash- Hebu shash. Nizimie, nizimie hii iache. Hii ya pembeni. Ah, iwashe. Iwa, ehe. Ah, iweke ile ni mwanga wa pili. Ate Maria unanichanganya. Inafuatia. Eh. Ah ah. Yes. She should have done it without hurting Fotu. That was a problem. Ah, ah. Asante Rinisto. Hebu endeleeni kidogo. Hebu endeleeni kidogo. Nilikuwa nataka muandike. Jamani, natamani tuonane. Unakuja lini Dar es Salaam Lightness jamani? Jamani, mimi nimemaliza. Hakuna wivu, hakuna jambo baya, ni kwamba tumeongea ukweli kutoka moyoni. Mm, basi Kama mimi nimekosea somewhere somehow, nisameheni, ndo nilivyo, muyabebe madhaifu yangu, ni nilivyo nilivyo. Yani naongeaga ukweli siku zote eh, eh. Sina kingine kipya. Kingine ni kipya ni kwamba Skoba kamaliza. Mm. Tuombe amtafute kwanza Fotu pale kwa peji yake, maana kafunga comment. Sawa kabisa, amwombe kwanza Fotu msamaha, amwombe kwanza Fotu msamaha kwa kumposti kwenye peji yake. Shida ya Mwaya anapenda sana attention, vingine vimpite. Public attention ni roho yake, public attention ni roho yake. Sitaki kuongea mengi, mengine mtaniambia wivu ya kibiashara Dodoma jana, sitaki kuyaongea. Watu wa Dodoma watawaambia tu wenyewe. Kuna mtu kanipa update RESTY ni hiki na hiki, nikasema no, this is business, I won't talk about business kwa sababu na mimi ni mfanya biashara, nitaonekana na wivu. Umeelewa? Kwenye biashara nitaonekana na wivu. Sikutaka kuongelea biashara, ila ana problem ya kutaka kuonyesha anafanya mambo makubwa, anauza sana na nini, ana problem kubwa mno, ana problem na ule uhaya pia umemshika, anayo problem, ana problem ya kugombana na watu ambao hamuijui, anagombana sana na watu alafu anaishika public interest kujifanya yeye ni mtu wa Mungu na anapenda sana, anagombana sana na watu, anagombana, she doesn't get along with people, she doesn't. Nina watu zaidi ya saba walikuwa naye karibu wameshashindwana naye. She doesn't get along with people. Ana shida, ni mdogo ambaye anataka kuonekana, kujulikana, ana hela, ana maisha, ana biashara, ana hiki, kwa hiyo anatumia nguvu nyingi sana. Mhm. Mhm. Mm. Na kinachombeba ni public interest au watu waliomfollow au ovyo ovyo style wale wa chini chini wale ndo timu yake. Mm. Haya, niwaite niwasaidie niwaambie jamani, asanteni na usiku mwema. Hayuko kama mimi, mi siko kama yeye. Huwezi ukanifananisha na yule, yani ni tabia mbili za paka na chui. Mm. Anapenda sifa, kila mtu aonekane yeye, naona kama hayuko vizuri kiakili, utajua tu eh. RESTY una roho mbaya ukimchukia. Hapana, sina roho mbaya, yeye ndo anayenichukia. Aya, niwatakie usiku mwema. Hebu leo tumalize hapa. Kama una akili utakuwa umeelewa. Kama unaona kuna wivu, take it. Kama unaona tunamfanyia kitu kibaya, sawa, lakini akili kichwani. Sishindani naye, sishindani naye, sina ushindani na Escobar. Na Escobar pia anashindana naye muuza viwanja, na Escobar pia anashindana naye. Guys, you should accept fact. Huwa mnajifunza ku accept fact, sio muda wote kila mtu ana roho mbaya. Mhm. Usiku mwema. Yuko hapa na fekelo lake, aliingia kwa bahati mbaya, kumbe aliingia kwa bahati mbaya mda ule. She is a feminist jamani, tumkumbushe hizo masculine. Hakuna mwanamme wa maana atakutana naye mpaka atakufa. Acheze jenzira wa kwetu watamua, sijui unanielewa? Yes, I got you lightness. Sunscreen zipo. Aya, tutaongea biashara. Good night, I love you all. Ujumbe umefika, tuishie hapo leo. Hakuna hate, hakuna nini, ni fact of life. Night.